Hivi, upigane nao wanaopigana na mimi. Mara ya kwanza, pigane nao wanaopigana, maroho pigana nayo yanayopigana na mimi. Sikiza, Biblia inasema ya kwamba upigane ama uwapinge wanaonipinga. No, ni nini ambayo Daudi anataka kuelekeza? Ni kwamba katika safari ya wokovu kuna maroho huinuka yanaanza kukupinga usifike hatua ingine. Angalia juu mbinguni, sema Bwana, kila roho ya kishetani ambayo inanipinga, Bwana, kila roho ya kishetani ambayo inanipinga ninaiachilia kwako wewe uliye na nguvu ukaipinge. He Bwana, pigana nao wanaopigana nami. Inua sauti yako mara ya kwanza. He Bwana, pigana nao wanaopigana nami. Mara ya pili, maajenti wa Lucifer, watu ambao hawataki uendelee, wanaoinamia miungu ingine,
Bwana, pigana nao wanaopigana.
wanaopigana na kazi ya mikono yako, oh, shakarababa, wanaopigana na miguu yako usiendelee, oh, shakarababa, wanaopigana na afya yako, wanaopigana na huduma yako, oh, shakarababa.
Pigana na huduma yangu.
Mara ya nne,
Bwana, pigana na wanaopigana.
katika kiuno chako waliosema hautainuka. Mara ya sita, oh, mara ya saba, sema napokea ushindi. Mara ya kwanza, this is a declaration prayer. Mara ya kwanza, pili, tatu, nne, tano, sita, saba. Chukua hatua, enda kwa mtu mwambie atakayepigana na wewe, wacha kujipigania. Kimbia kwa mtu ambaye anaamini, achana na hao thongothongo ambao hawataki, wanangojea tu kuambiwa. Mwambie atakayepigana na wewe, atakayepigana na wewe, atakaye kupinga, tunaachilia apingwe na Yesu. Kuanzia leo hii tunampatiana kwa Yesu. Ajenti wa shetani tunampatiana kwa Yesu. Haleluya. Angalia mtu mwambie, simama hivyo, mwambie mtu wa tatu, mtu wa tatu ama roho ya tatu, roho ya tatu ambayo tunaipeperusha leo hii ni watu ambao wanapenda uone aibu. Mwambie kila roho ambaye ni ya kuaibika, maroho ambaye yanadai wewe uaibike, mwambie vizuri. Maroho ambaye utamani kunyemelea maisha yako, mwambie yanarudishwa nyuma, yanarudishwa nyuma. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Piga Yesu makofi mazuri. Kimbia kwa mtu mwambie kila roho ambayo inatamani uaibike inarudi nyuma. It is not ahead of you. Muulize unaitwa nani kwanza? Amekwambia anaitwa nani? Chana na hao watu wameketi. Hizi fogotari za watu hazipendi hizi baraka. Angalia kama sijui kama mko na mimba kama mimi. Sasa mnataka tuketi. Kuna vitu utapata kwa anga until the Bible says since the time of John the Baptist the kingdom of God suffereth violence, and those who they take it by. Kuna vitu utapata bila force. So kuna hata mwanaume ambaye hatakupenda Mpaka anga uifungue. Kuna mwanamke ambaye hataki kukuona mpaka anga uifungue. Unasikia, tumesikia testimony ya mtu ambaye yani hali yake angependeka kwa sababu ya jinsia, lakini anga inaachilia favor ingine isiyo ya kawaida, inamtetea. Angalia mtu mwambie, anayekimbizana na maisha yangu arudishwe nyuma. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, sita, saba, saba. Celebrate the Lord. Tumeona mtu anayeteta na wewe, mtu anayekupiga ama anayepingana na wewe. Now kuna mtu ambaye anakushambulianga. Angalia mtu mwambie, yani kuna watu kushambulia tu, yani unashambuliwa tu. Inua mkono wako sema, e Bwana, shambulia wanaonishambulia. Haya ni maroho hata ya Al-Shabaab, maroho ambaye shakarabaganda ya terrorist. May they be terrorized in the name of Jesus. Hao watu ambao kushambulia kwa maneno, wanakushambulia kwa ajili ya afya yako, wanakushambulia juu ya kuongea kwako. Sema, e Bwana, washambulie. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Inua mikono yako, sema kila roho ya terrorist, kila roho ya kushambulia ambayo inashambulia makanisa, roho ambayo inashambulia nchi ya Kenya, roho ambayo inashambulia familia, roho ambayo inashambulia kazi zetu, inashambulia vijana, tunaikamata. Sema ishambuliwe na Yesu. Mara ya kwanza, pili, tatu, nne, tano, sita, saba. Kashalagandarababusia.